Hey yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures, and this is episode 68, manze. We are joined by amazing Tribe Mate, manze. Msichana ameamua kukaa ukienda kusearch pale hivyo kwa XXX ni blonde ama ni mif ama inafanga ni
Bad. Wapi uko?
Uko ile channel yako favorite.
Huko ni wapi tuna search?
Si ile channel yako favorite.
TikTok,
Ah, cha wewe bana wewe.
YouTube,
Pinterest.
Huyu anakuanga na yake favorite, lazima apitie daily.
Twitch.
Ah, ni wale wa
Naitafuta siipati.
Step mom, step father.
Step mom, step father. Hii si mambo ya huko children's home.
Eh, ni ya children's home by the way. I love the way you unashikanisha.
Eh.
Yeah. So yeah, today we are joined by Velmah. Velmah anakuanga one of a well-spoken girls, eh? Tuwanaitangwa aje kwa the nini? Hii kitabu tusomanga high school, The Blossoms of Savannah. Huyu tunaweza mfananisha kama Reshian.
Eh, wakina ehe.
Before tuanze episode nilikuwa naambia venye naona ni kama life sahii iko fucked up in a way.
Ndio. Life iko fucked up. Eh?
Like sahi there's no much as black and grey and black and white, is more of grey.
Lakini tunasema life iko fucked up hizi vitu
Kuna grey mingi sana.
By grey, what do you mean?
I mean, kuna vitu zenye umelelewa ukijua hii ni kitu ni mbaya, but somehow una end up ku accept it is what it is na uko you live it way, yeah,
Hivyo ndivyo imesema. Hii maisha ni grey. Grey squared. Grey squared. Vitu zinafanyika tu hivyo tu, vitu hata si mtu hakuwa ana expect out of leo.
Na unaona ni kaa ni normal, like people are just used to like
Kwanza the fact that people are normalizing that.
Hiyo ndo the thing now. Mi na feel it's tuko fucked up, like hatuoni kaa ni big deal hadi.
Na watu wana move on like it's like a normal thing.
Yeah, you know your friend unajua vitu kozo ufanya ndo apate pesa, but you're just cool with that. Yeah, like hata mna hang out, anakupeleka hata dinner date and stuff, mnaenda magasa, like you know everything.
Uko na marafiki wanafanyanga hivyo?
Sinanga. Sinanga marafiki wanafanyanga hivyo.
Unanga? Ah, lakini mi ningekuwa in that situation, mi ningejaribu pia mimi. Life is to be lived and but life is to be lived.
All in all, Velmah, wewe kiwewe, how's life right now? How can you say about just life?
Ni tough times, but like we've experienced tougher times. But life's tough. To be honest, ni like what I say is be optimistic in everything that you're in right now. 'Cause hata tukikaa hapa tutete 365 days out of 365 days, nothing else will change.
Na tukikaa optimistic for 365, what happens?
Yes, like 360, 3 350 will be fine.
Hakuna fine juu utakuwa tu na you're optimistic kwa kitu haifanyiki. Unajua ukikuwa optimistic for more than a year inaanza
Zii. Zii.
Kwanza ndo
kukua like
Wacha niseme optimism, I'd equal it to faith.
inakuwa design.
Faith is inakwanga defined as having trust in something not seen, you know.
Not
So ata okay, in the Bible,
Okay, on the
in the Bible,
She a church body.
Paul amekuja.
period, clock it.
Eh, damn.
Like in the Bible, Jesus, what he wanted from each and every person he healed, he spoke to, was faith, as little as a mustard seed. Naona? So hatuwezi sema ati tutakuwa optimistic and nothing. Optimism comes with a lot. Hivyo ndo naambianga mtu ukisema, sometimes na feelingi it is us wenye tunajiroganga wenyewe, because unashinda ukisema hai work out, hai work out, hai work out.
So haifai kuisha.
In your head, in everything utakuwa tu unaenda kazi like hata huwa hai work out either way. So hata God anakaa naona hata nikikubless bado hautaona.
Hautai appreciate.
Yeah, hautawahi appreciate. You see? Like hata kama there are some things that do not work out, it is not a free pass to giving up.
Uko they work out kwa
It is not a free pass to saying ni sawa basi, let me leave it. It is not a free pass to anything. It is just a motivation to climb higher.
Yeah.
That is what I'd say.
Awesome. Well spoken, manze. I think Optimism ni kukuwa na the blind faith that things will work out.
Period.
But sasa you must be doing something, man. You must be doing something for you to be that optimistic that you must be following some trend yenye unaona, if I keep doing this in a couple of months, in a couple of years, it will kuzaha something, it will give out something.
Exactly. Yes, of course.
That's the optimism yenye unafaa kuwa nayo.
Kosa kuzaana.
Sasa inakuanga shida, utapata
Itazana.
Like kosa juu zingine kukosa.
fruit hata kama si ile yenye ulikuwa unataka. Let me tell you,
Kosa.
Like to take a
One thing.
discipline inafanyanga dreams zikuwe into reality.
Period.
Ile GLE yako unapendanga sana, unashindanga umeimagine tu hiyo. Kuna kitu utafanya tu hivyo na discipline yako hiyo upate kulive that dream of yours driving your GLE. It's just like an immediate thing, eh? Unaona? It's next to reality. Eh. Juzi kuna mwingine ni kama tuseme, can you compare levels of blessings whereby you wanted like tuseme we GLE alafu ukapata ka nini, ka Mazda CX-5, eh?
Kadudu.
Si baraka bota umepata automotive, like you are somewhere where you are not.
Exactly.
You need to appreciate that you are optimistic yenye ulikuanga nayo, ile mansion ulikuwa unataka kujenga au kujenga hiyo, but ulijenga something else better than, so you didn't actually reach the utmost yenye ulikuwa una, lakini ulikuwa na compromise.
Lakini ilifika.
Yeah, na ina give motivation to do more. It can reach to a Mazda, and a lot of people hawajafika Mazda.
Na ukikuwa optimistic unataka GLE alafu ukose hadi kupata after hiyo every year. Juu inafanyikanga, tuache kufanya like
Inafanyikanga, of which tumesema it is not 365 days out of 365 days inakuanga bad, na it's not 365 days out of 365 days
Yeah.
Yeah, utapata kuna watu wako na very 65 bad days.
itakuanga good. You know, let me use the Bible again.
Trust.
Job, you know Job. Alikuwa sick for how many years?
Acha tuseme some years, lakini hujui.
Yes,
Aya.
Utajua.
Of which, yeah.
Hata hapo tu jina fine.
Of which, let me tell you, Job was this rich nigga. He was rich.
Very.
Alikuwa na everything. He had cows. You know, like richness during this time ni mashamba cows. He had like seven places.
Case.
Do you know he had seven sons?
Right.
He had a lot of wealth. And all that wealth iliisha in one day. Just because shetani alikuwa anataka kumtest. Na alikaa sick with pores. Even the wives were telling him, who is this God that you worship that anakuweka ukue kwa hii hali? Just curse him. Curse him tuendelee na maisha. Curse him ukufe tuendelee na maisha. But he did not. And right now, the fruit of the glory of God ilikuwa ilimshainia either way.
Wow.
So it is not, God does not see his faithful servant, your discipline na kuache hivyo. He's not a God. He's not that kind of God.
Mnasema kuna watu
You seem to be like super religious.
Kuna watu
And then nikakumbuka there's a post I saw you ulikuwanga umeka about how like you have drifted from being the utmost warrior of God to like Yeah, you said something, you stopped burning for God.
I stopped burning for God.
And then I'm here hearing you speak all in Hebrew and Job, all your Bible.
You didn't meet me. You didn't meet me during those times.
And I'm like, damn, chill. I'm like, so wewe umelelewa kwa maisha ya kanisa ama what's your story?
Kanisa.
Joe, Zembe, ebu.
Sunday school.
Si napenda God hivyo. Nasomanga word, naendanga church.
Like imekuwa kwa like umekuwa mkubwa, like ikiwa kwa upbringing ama
When you love something, let me use something, unaipeanga dedication in everything, si ndio? Kama like you have love for, what do you have love for?
Podcasting.
Yes, you like the way you have
Stimulants.
sawa, for example, stimulus.
Juu ni final saa what you want to ask next.
Just because you love stimulus, you would do anything though. But
Hadi saa 7 usiku. Ndio mtu anaamka kutafuta.
yeah, the way I
Kuna mtu nitachoma, kuna mtu ashanicall siku fulani akaniambia, manze siwezi lala, nitafutie, nitumie chwani nitafute, siwezi lala. Ai, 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 I was like, imefika hapo.
Saa hiyo nimetafuta ham vibe saa 7 usiku. Uko wapi nikuje? Sema ni wapi nitajileta.
Nitajileta, eh bro.
meletwa na maji.
But
Si hata nyinyi mnaona.
Hata nyinyi mnaona. Yeah.
So wewe ulianza ukiwa mdogo ama ni ulidia?
Jodo, si tulikuwa wadogo, tulikuwa close to church.
Eh, manze.
Mi kwanza nilikuwa
Hata kwa nafaa nikuonyeshe picha yangu nikiwa
You know people don't understand one thing. Kwenda church si ku nini God.
But it's the start of nini.
Z.
Yeah, it's the start of everything.
Z.
It's the start.
Let me tell you, you say this and it's all nini true that you are surrounding like creates kuna venye yake yoyo.
Z. Surrounding. Yes. Do you know? Okay, mi siku hizi naonanga churches are fucked up, to be honest. To be very, very,
Some
Thank you so
very
churches.
much.
honest. Yeah.
Kwani it's not
Most of the
Yes.
like some.
I'm sorry to use churches. Some. So siku hizi unapata, I would rather stay at home, nisikize worship, niombe, I read the Bible. Yes, like those pastors wenye they don't have like a lot of things giving, sijui mara amepatikana sijui akifanya nini.
Wow, kwa nyumba.
I know they are also human beings, but kuna a lot of
Yeah.
Wewe anaombea watu akiwashikashika akiwaambia baraka.
hey, manze,
I saw this church in Nigeria.
Baraka.
Oh my.
I that video too.
Yeah.
Oh my God.
Mi hadi nikatamani kukuwa pastor jamani wa Nigeria.
Sasa.
Because pastor was like, if you want to get blessings na uombewe, unakuja you like bow unaingia na ni madem na wamadhe.
unaingia
You suck like is the Alafu wanaisa I'm like
Ya baraka eh.
ati kutoa
Baraka, kwani baraka zitoto?
baraka.
anawamwagia baraka.
Eh, no, you know you have to work for blessings.
That is really disgusting, to be honest.
Bra. Unaona akili yako timamu kwani unajua kuna watu wanaishi mashinani mahali yenyewe unaweza enda tu hivi ukienda tu na idea yoyote tu borake inaonekana right.
Alafu upate mzae wako, alafu upate mkoro wako hapo.
You know, that's why I say like people should read the Bible.
We.
Watu wasome the Bible. Because kuna vitu mnaambiwangwa. Do you know there is this time I was scrolling TikTok and then my favorite verse is Romans 8:28. So when I saw that verse, imeandikwa a completely different thing from what Romans 8:28 says.
Amen.
So I'm like, you know what? This is how people get misleaded. Because unapatanga historia ya Shakahola, it's not because people were stupid, but because people do not lack the wisdom.
Hapana. Bila.
Hata kwa Bible imeandika, my people suffer due to lack of wisdom.
Knowledge and wisdom, yeah.
Literally, like unapata mtu amekuja amekwambia Mungu alisema siku za mwisho sijui we are going to do this, we need to go somewhere deserted, sijui we fast.
Tukae pale.
Wewe because you want to go to heaven unaenda.
Hakusema hivyo. Hakusema hivyo.
Hakusema hivyo.
Kwani unakaa alisema hivyo?
See, you see, these are the things zenye zinafanyanga people wanakuwa misled in the kingdom of God.
Na najua au mapastors wanachukuanga hiyo word, wanaitwist, inatoka from the exact nini, anakuwa into now what he wants them in, anawa control using the word.
Wanaitwist. Exactly. Yeah. Hey, exactly.
Interpretation.
Yeah.
You know the Bible is one thing, but the interpretation manze inakuanga very na mtu anaweza soma kitu hivi na interpret hivi useme Mungu huyo ametumwa, he is the one, ni yeye. I think that's how they manage to kuwafanya waingie kwa hizo makaa.
Yeah, because people are
Hadi mtu unapata, yeah, I'm like, bra, unajua ni aje una convince watu congregate ya watu chwani wote waingie hapo wakisakio kitu. Wakisakio kitu.
Anyway, pastor alikuwa asikia fiti.
Sasa alikuwa anasikia fiti aje.
God Juani.
Wote wakisonga tu hivi.
Baraka after baraka.
And then I wonder ule wenye sasa ni oh, nimeanza kusema vitu.
Na ujue anaitwa aje?
Ule mwenye wa kumwagiwa saa.
Ule
Hiyo story nafaa niende nichunguze nione kama kuna mwenye alimwagiwa.
nilikuwa nataka kusema ule ni anaitangwa aje? Pastor huu pastor fulani famous sana ule wa Viritena anaitangwa aje? Whatever.
Kanyari.
Kanyari. Unajua by the way pia yeye alikuwa anaenda into that direction before saga yake ya Viritena itokee.
Ianze kunini kutokezea.
Jua alikuwa anaombea wamama akiwa amewashika hadi imagine before hiyo saga saa hii angeachiliwa kidogo tu, saa hii angekuwa ni yeye ako hapo.
Angekuwa na freedom moja. Do you think churches should have like hizo manini? Is there a law that binds churches to hizo kufollow hiyo ki street whatever, ama they are just left to do their religion as they should?
Zi? Yes.
Yeah.
Hata ukisikia leo mwanamke
People wanaona like kuna mtu anaweza amka sahi amue kibanda imekuwa kanisa all glory to God church.
ya kanisa pale kwanza majina siku hizi kwanza wanapiga majina.
That is watu mzuri mzuri. Eh? Damn.
But I think pia survival for the fittest, manze. If unaweza danganywa na hivyo, there will always be someone kwa kudanganywa na kutakuwa na msee wa kudanganya. So ni it's kwa kila msee tu ajitume venye anaweza avoid, which is weird kwa sababu msee ana hiyo access ya hiyo knowledge ajue enyewe hapa tunabeba ufala.
Si
Msee sako kwa kijiji, niambie yako huko huko kuta wata Mukathonzweni na huko mwisho wa mabia.
Kathonzweni. Ona.
Mtu atajuaje ati pastor afai kufanya hizo vitu? Like atabelieve kuwa
Inakuanga tricky, inakuanga tricky. I think kunafaa kukuwe na law ya kunini kanisa, like ya kuminimize hizi makanisa. Huwezi tu amka tu na ufungue kanisa. Hatufai kukuwa na kanisa mbili zinaangalia.
Mbona wewe uliacha kwenda kanisa wewe?
Mi si niliacha. I'm taking a break.
Ushaiona ile video ya "Why did you stop going to church?" I woke up one morning, my gas was over. I said, "Jesus Christ," and it worked for 6 months. Uh-uh.
Hiyo siku.
Hiyo ni from this side. From that day. From that day. And what's the thing with the, like, I've seen these movies kutoka kwanza hizo Vikings venye wanaendanga kuinvade Christian lands and then mapriest wenye wameabide na hiyo, like wanaamini Mungu atawasave. Mtu anakatwa mguu, anaambiwa, "Ita, ita Mungu wako, mwambie akuja akusave saa hizi. Where is your God right now?" What's your take on that? Or have you ever put God into trial ndo uone kama atakujibu or
Kuna
Yes.
Ah,
Yes. Of course.
Talk to us.
Like, kwani nyi hamnanga trials?
Like
Me, there is a time I sit and I'm asking, "Hi, no, not today.
Ni
No, not today. Mungu, if there's a God I worship in heaven, leo siku isiishe." Hapana, haiwezi isha, haiwezi isha. Isha. Sometimes, okay, tunaambiwangwa sometimes, okay, me, I used to be told that sometimes when you pray, acha kupray, "Oh God, thank you, tell sijui, give me, give me." Stand on your altar, say, "God, I command and restore each and everything that was taken from me."
Commanding.
I am commanding today.
Naona kidogo nikienda kukaa kaa na command Mungu na ndio.
Naona
Acha ufala eh.
No.
Rudi kule.
Nimesimama hapa leo niseme nataka hii, because you are the same person umeandika, "Your daughter shall not ask for bread and you give them stone." Here I am, I want bread.
He had don't want stone.
You want
Leo nataka bread.
Na Biblia inasemanga sitawahi kuitisha unipe kistone.
Ndio. Yeah.
Wewe Mungu, sasa nimekuambia nimefika do you know I did that, and when it's never happened, hiyo faith inaendanga tu ikiisha.
Unaendanga ukiwa like demotivated. Naweza sema mtu ukuwa demotivated because I would not say every time it may happen. Kuna time nakosa kuhappen, you cry.
Happenia. Oje mi sija haini ina happenia like mi sija.
I believe in God, but I also have some atheist characters. Naelewa. Ni vile tu naonanga it's better to be sometimes pragmatic more than follow something that you ulifuata hapo. Watu wamefuata na every time unasikianga tu iko na questions mingi. Even you have your own questions about the Bible, kwa sababu kuna maswali you cannot even kujibu kabisa, right?
Velhana.
To be honest, I think I have trusted God with everything that to a point yenye nasemanga, you know what, you know best. Na we ndo ulinileta hapa na hukunileta hapa ni safe. 'Cause all through, all through, all through mpaka hapa tumefika, it's been you, it's been you. Siwezi sema sawa, if I count the days zenye imekuwa good, mbona hiyo time sikuwa nakaa nasema bedhe hata God exist? Mbona sahii senye I'm being put into trials ndo nataka kusema, by the way, unanidisappoint? Una get? Yeah, kuna
Disappoint. Sija itana na pakibi. Ni like
Ipata ukisema saa jana kudisappoint. But then we Mungu unanidisappoint. Unajua venye tutaishi.
Na by the way, Freshi.
She to change here ni.
I've never reached to that point, to be honest.
So ushaitana na akakuja like waja mi like ilikuwa na shida, then ukaamka asubuhi ukasema like hii na hii na hii na hii na ikafanyika in that certain day, na ni like kitu ilikuwa inakusukuma sukuma.
Najua kuna siku nishaingia kwa matatu. Actually Anganya. Ilikuwa imeandikwa, you know those two stickers to red and white tunakwanga hapo. Ilikuwa imeandikwa, and I've never forgotten. Ilikuwa imeandikwa, "Pray and pray your best and leave the rest to God." Nikasema pengine hata sisaidiki juu I'm stressing na nishaomba. Do you know, like from then nikiombanga God namwambianga na ujue sita kuambia tena. Nishaomba.
Komano mgani?
Boyfriend wako tena kushow tena wewe. Cheki, by the way, saa gani just
See, not like in that manner yenye nasema, but ni ile yenye ushaomba na unasema na ni hivo. Na siongei kuhusu hiyo story tena, nimeachana.
Umeachana tu na
Nimeachana na we, fanya fanya venye unataka sasa. Do you.
Were you chairman wa CU in high school?
Zii, man, no. Mi hata sio alikuwa ananichukia, man.
Ulikuwanga kwa gani hizo nini?
Mi ni leader tu wa praise and worship pekee.
Leader wa praise and worship kwa CU?
No, not in school, in church. The church I used to go to.
But in high school you were in that
Z. High school nilikuwa normal student with nothing to offer.
So you never became a prayer warrior back at high school?
Najiombea.
Ndo wanakuwa ma prayer warrior Wale wanatoanga watu
Ndio wanaipata. Brian Kanyari anakwanga, Brian alikuwanga chairman wa CU kutoka nikiwa form 1 hadi nikamaliza hiyo shule yote. And then Brian sahi ni news anchor wa NTV. Brian alikuwanga na two personalities. That's the weird thing yenye nilianzanga kujua watu wanaweza kuwa like, unaweza kuwa mtu ni moja but una switch like that person Hadi walimu wanampea heshima ya pasta mwenye ako outside, like anaenda kukula hadi na wao, like he had that authority, unaelewa?
Mshangae.
But kwa sababu na yeye kwa kuomba, kuombea walimu, hadi alikuwa anaombea walimu akiwa na mashida zao personal.
Hadi walimu wanaamini.
Lakini huu ni msee bado ile masaa yenye tunapiga stori za wasichana sasa, hadi ako na dem ako huko anaitwa sijui nani, light skin, ako na amejaza, unaelewa?
Hiyo sasa ndio hapo wa describe.
Mimi najua kuna kichwa, but at now naelewa, sahii naelewa. Back then sikuwa naelewa. I was like, wewe tu ni shetani, wewe tu ni vile tu natumika na wote wawili, you don't know which master to serve. But right now, since I know the world better, I'm like, it's how it is. It's no black and nini white.
Heri kukua
The grey mingi ni mingi sana jo. It's so much, man.
Heri kukua
There's a lot we entertain that we shouldn't be entertaining. For example, actually, let me talk of a real life scenario. Kuna mtu tunasemanga someone you can never date, very in your nini real essence tu, huu ni mtu utai date, and somehow tu in your lifeline hapo alongside you find yourself Like, yeah, kwanza huyu ndo anakubamba.
Karma. Bana, unashangaa bamba.
And then unakumbuka ile time yenye ulikuwa unasema, "I can never be me." Unaikumbukanga, actually unaikumbukanga vizuri hadi unajismailia, uko like, "Damn, it really happened."
Kwani amenichukulia majuzi juu ala hata mi sielewi ni aje.
That's why I can say usiwahi sema, never say never.
Real.
Never say never. You just do your thing and change. If nini life imekudictate to change, you change. Move now, be pragmatic. Usikue nini kistructure tu kiform, be flexible. Una move tu ki Walking Dead. Juu Velmah, si unasikia yeye akiwa high school alikuwa anachukiwa na CU.
Anga imagine hata venye unaongea unakaa wale wasi walikujia maprayer warrior. Unajua wale kaa hatukuwa tunaongeleshea.
No. No.
Wale ndo walikuwa wanaenda.
You in high school basi, hebu kwanza juu.
I was a prefect.
Kuna kengine alisema kadogo kakuchoma chakula si kabaya.
Tunaitanga prefect sahi. Yeah, hiyo you know.
Yeah.
Unajua mi nishaipatana na ama pasta wa Catholic wakilewa, but they don't lewa in local pubs, wanaendanga places kumeji seclude, unaelewa?
Huko kwa ndo wamejengewa malodges huko pali.
Ma resort kama yenye huko mua huko yenye
Kabisa. Anajificha akienda kuo Mali hajulikani yeye ni father.
Ehe, alafu wanatupenda kutoa hizo nini.
Lakini anaweza kuwa anaombea waini ya kuleta kwa kanisa.
But you know, I saw sijui pastor mgani akibariki pari. Mnajua hiyo pari?
Yeah. Huyo mwenye alikuwa
Yeah. Yeah.
akaletwa
Na hiyo story mnaiona aje juu hiyo like
No, I don't think it's wrong.
ni mara nne naiona sasa. Watu wafungua
mara ya kwanza na kapewa sadaka.
For real, see, that's someone's business.
Ati some
See, but, venye unaweza bariki business yako ndo alikuwa amefanya.
Pastor wasibariki klabu. Hiyo ni
Anakuja anachezewa hapo mafurumbanya anaona.
Alikuwa na ilikuwa open, ilikuwa launched.
Hata ilikuwa mchana.
Haikuwa hata na anything.
No, kuna umesema kulaunch.
So alikuwa anaenda akibariki.
Au pastor
The other one I saw Pastor Kienda when it's still operating. And the MC was doing the sadaka thing, toa duru.
Okay, hiyo we support.
Hao wanafanya tuwachukulia kanisa na jokes, by the way.
Yeah, I know.
Do what the fuck?
'Cause kuna venye unaweza unaona hadi
Sasa padri
Imeombewa kwa ukiwa kwa
zi, kunaona kuna biashara yako.
mi nimelewa na ngoja kuona maprostitute, alafu wewe pastor umepitia mbele yangu na nimelewa na akili ishaia kwa manini maehe.
Seme imagine the way you'd not hutaheshimu business yako, pia si hataiheshimu. Una get?
Have you ever been into a stripper?
No, no.
I haven't been to.
Ushai?
Si kulikuwa na Wizard Machakos.
Ni msherati.
Zi, si kulikuwa na Wizard Machakos.
To be honest, hajui church lakini
Si msijivane kama mko amejua
Huyu mkoro wake ni
mimi siwazi.
Wizard.
chairman wa church yao. Na unasema hivi?
Exactly. Mama yake. Unajua hata tukienda heaven tunaenda
As a family. Zi tutaenda as a family. Mi mokoro ametuanzia, so the family is safe, the family is safe.
Kuombea nyi wote.
Lakini si Machakos kulikuwa na Wizard.
my people.
Yao ni Wizard iliisha.
My people suffer due to lack of knowledge.
Ilishanga.
So mi nimepelekwa Wizard siku moja, sikuwajua ati wasi ufanye hivyo. Tutoka U16 tukatafuta next, you see there.
Huko unajua. Crazy.
Nini kuingia napata kumi watu wako kwa wamejishikilia kwa machuma. And I was like, yeah, this is the place. Nikajichukulia ka spot kangu, pombe, tukakunywa hapo hiyo usiku. And I think it's a good business. For someone with money, someone with money, it's a good business.
That's what
A very good one. Juu hiyo club haiko inakosa kuja, haiko inakosa kuja.
your thoughts on stripper club. Your thoughts on stripper clubs. Nifungue kwa maisha.
I don't have thoughts. I do not have thoughts. Mtu afanye kenye inambamba.
Nitaletea nini? Nitaletea ma customers. Will you be one of
Nikitoa
Sasa
my customers?
Ziz.
imagine.
You come in to drink and watch how other girls shake their body.
No. Me.
No, that was me. I've just watched.
I mean.
Kuna difference ya ku admire na kuwatch. Vya tu unajua unaona tu like venye inaweza ona TV kwa nyumba.
You can watch without admiring, and you can also admire while watching.
Yes.
So it's up to you to decide, but whether you are coming or going, that's the
The most important thing is about coming.
stupid.
Forget about the going. Lakini sasa imagine unaita pastor kukuja kubariki a stripper club kaa hiyo. Imagine watu watachukulia aje?
Watu wataienda. Unajua everything's nowadays is na controversy. The more controversial you are, the more traction you gain, the more audience you gain.
The more. Lakini tuache kanisa kwa vitu zingine. Tubakishe kanisa like
Hata sahii vi ufanye kitu controversial, then you have this your brand and stuff.
holy place.
People will come to check your brand out. People will purchase from you because of that one controversial thing.
Oh, but then neza introduce business yangu.
Yeah. Hebu tuambie unafanya
Mkujie crop tops, ladies.
Crop tops. Unavaa crop tops?
Yes, crop tops, dresses, eh.
Sijaiona hii. Send a picture for me like
Sina kwanga. Eh, please.
ni unatengeneza unauza.
si ndo nione I purchase one for my
Please.
Yeah.
maybe my
You can purchase one for
Yes, you guys should tell them to take my number and purchase crop tops.
If you need a number, guys, just DM for crop tops.
For crop tops only.
Crop tops only.
Yeah, crop tops, dresses at an affordable price.
Do you them?
Yes.
Oh, yourself.
Yeah, right.
She delivers them herself. Oh my goodness.
Door to door, she can come to your place.
Oh my.
Yes, I do delivery.
The important thing
So simesikia, hey.
Mkuje. Ama niwape namba yangu.
Unaweza wapea.
kitu muhimu tu ni ununue tu.
Unaweza wapea.
Ukinunua ataleta hadi kwako.
Na actually ni 150 to 200. Dresses ni 300 to
Hizi vitu za wasichana
Very cheap as fuck.
350. Leather skirts ni 300. Like mi ndo plug.
Wako wamekununulia.
Eh?
Eh?
Wako wamekununulia.
Wangu nani? Mimi ndo mimi. I am the love of the life of myself.
By the way. Oh, by the way.
But the other okay, we asking if you have a boyfriend, basi alikuwa anataka kuuliza
My other half.
For Oh, you don't have a boyfriend?
I don't have a boyfriend, but I have a partner.
Oh my. Ile imekumaliza.
Alikuwa ameona shots. Alikuwa ameona ni kama umepea pena.
Lakini
Kidogo hivi kakuwa ni offside. Kidogo hivi ni free kick pale hivyo nje hapo.
uzuri ya partner, uzuri ya partner unaweza ongezewa hapo chini pale pale sionekana. Unajua partner ni ile like wanataka kuifanya long term.
Long term.
Maboyfriend wanakuanga very clinging. Unajua kwa wasichana hata huwezi pata time ya kumivia msichana.
Boys, small boys.
Yes, small boys. Lakini partner anaweza kuwa ako busy, alimwambia asubuhi, "See you later after work."
Yeah.
Now I become later. You see, akikwambia nini, now I'm becoming the later now.
You come then now later ni yeye ataendeleza.
Yeah. Tuone alafu unajua tunaweza enda tukimpeleka aende kwenye anataka kuenda.
Hello.
Niingie kwa hiyo partner.
Umeuza sera.
Hiyo sera imeenda hiyo.
Umeuza sera. Anyway, you guys please come buy crop tops from me. Mnaweza ni follow kwa account yangu ya business inaitwa Wardrobe Stories, ama you look for my number. Iko tu hapo kwa hiyo Wardrobe Stories TikTok.
Oh, oh, TikTok.
Yes, give them kama iko social media ina.
Eh, yes.
So namba ni hiyo tu.
Niseme hiyo namba.
Namba ni hiyo tu. Eh, unaweza waambia namba.
0790 911 974.
Yeah.
0790 911 974. Warning, ukikuja kwa DM yangu na ufala.
I'll block you. I'll be there to block you. I'll be receiving your DMs.
Mimi naweza say first, eh?
I don't back down.
First buy, eh? Nitabuy na utadeliver. So umesema you deliver it personal.
Yes.
Then from there I'll handle myself.
Strategies.
Strategy, my.
I like niggas should be strategic.
Don't be stupid, eh?
Eh.
Don't be mamba slow.
Usiende tu ka usiende kama light skin.
Pia mamba I'm slow.
Kuwa mamba sharp.
By the way, what's your take on mamba? That man, that mamba mentality.
Mamba. But then let me tell you, oh mamba na madontire, mi napenda pretty boys.
Unataka madontire. Ehe. Kai,
Sisi wa pretty boys tutaenda wapi?
handsome, handsome boys.
Wewe kwendeni huko manze.
Sa we ni mamba. We ni mamba.
Boys.
We ni mamba.
Kwani
With what?
Teopa, roga te.
We ni mamba. Okay, unajitanga mamba huku nje.
Hata ndevu unazionea.
mimi ni mamba, man. Huyu. Mimi ni mamba, kwani nakaa
Iko ntire.
ni venye sasa.
We unakaa pretty boy. Imagine unakaa pretty boy.
Tayari wa pretty boy.
Hadi venye unaniongelesha mambo Velmah, like when you pretty boy.
Hadi venye unajua hata juu unabebanga lip balm na lipstick. Oh, so
Oh, by the way, unajua hii, oh, by the way, unajua hii ni discussion nimekuwa nayo. Mimi lips zangu zilikuwanga na issue ya dry dry.
zi, hebu kwanza amalize kusema wewe ni
Then nika suggest aje siwezi shinda ati nimeombaomba tu nini kila saa tu mafuta. Nika suggest sasa sikuna kuangana tule tu lip balm twa wanaume tu. Si unatujua? I suggested niende nibuy hivyo kwa group ya wanaume. Woo!
You should. Inakwanga nzuri
kwani so ya
Hapo
ya
kudu
hivi. These niggas
especially
ya kudu
bana.
ya kumoisturize.
ya kudu mwanaume kauka midomo, mwanaume kauka kaa Garissa.
Z, imagine buy, I would highly advise.
We need to see the Garissa in him. Unasikia?
You won't marry this man.
Ama utanirecommend, yes.
You won't marry this man.
I'll tell you. I'll tell you.
Of course.
Nirecommendie by the. Ama nayo unauza.
Ama dem,
Ziki siuzi, but naweza kubuyia, imagine.
ama dem,
Ah, then your lip balm.
ama dem, ama dem huwa wanaambia hivyo alafu wanaendea wasi wamekauka.
Z.
Ushaiona? Unajua
Z, niambie, tell me one girl mwenye ashaenda mtu amecrack.
one girl ukuje nikutembeze hata sitakupea.
Paha wake wote basi
Hata mimi sitakuonyesha, nitakuonyesha kwa asa watakuwa kwa yeye.
Unaona hii ndo waule.
Eh, huyu na ule, huyu na huyu hivi na ule, ule na ule, huyu na huyu, huyu na huyu.
Unaona mwenye amekauka kabisa.
Wasichana wana advice maboy wafanye vitu
Z, but mimi, okay, for me, mi siwezi penda mtu mwenye ana.
anakauka midomo.
Yeah. Mi mtu atafo na miatoka.
Kauka kama mamba.
Miatoka.
Miatoka midomo.
Watu gani cracks kwa miguu.
Miatoka is a no. Vidole umekula mpaka zikafika huku no.
Apivi. Mwambie afanye hivi.
Guy, ushanitoa.
Mtu ako na mtu uso yake na kasufuria no. Like
Ah, mi yenyewe niko na karari zote vimetolewa. Sufuria, vidole, mdomo kukauka.
in short staki mamba. In short staki mamba.
Utaki mamamba? Hata nikikuta na madontire.
Staki.
Ujue mamamba ndo wana control the world.